Gilly Bonny Online TV.
Kwiza mnotwae na achanganyikilirwe tayari. Alafu mnaambiwa people's power. Wangu nene nareko na wewe waila. Leo jambazi akiokoka jamani si jambo jema hili. Au sio? Seseko eh. Alafu eti leo kuna mtu yuko Seseko hapa. Na yeye anasema eti mimi ni Chadema damu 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 damu. Chadema uwe wewe sio Katambi. Kwa sababu hata makao makuu ya chama chako hupajui, kwa sababu hata ofisi haipo. Sisi tunajua tulikokuwa tunakutana. Haipo. Tuita na doge tege kareko karufu bebe na mara tule huku wewe wapi? Leo he mnaenda kwenye baa fulani. Chama ambacho kinachukua nchi mnakaa vikao baa. Seseko wewe. Si mnanielewa Seseko? Halo? Fikiria uko kwenye chama ambacho kinapewa ruzuku na serikali ya CCM. Kama CCM ingekuwa haitaki demokrasia, hivyo vyama vinaishije? Leo hii hata wagombea wao wanapewa ulinzi. Ulinzi ni wa chama gani? Serikali gani inayoongoza madarakani? Wanapewa hela ya mafuta. Serikali gani inaongoza? Hiyo hela wanatoa wapi? Serikali ya wapi? Wanaratibiwa mikutano, kila kitu wanachokifanya wanasaidiwa na kupewa ruzuku ya vyama. Ruzuku inatoka, anayekusanya hela ni nani? Magufuli. Magufuli wa chama gani? Lakini leo hakuna demokrasia. Hey, demokrasia inavunjwa kila siku, mko kwenye vyombo vya habari. Hiyo sio demokrasia. Alafu ukija hapa wanakuambia kamanda, kamanda. Nani kamanda? Hivi mnamjua kamanda au mnamsikia? Hivi Chadema akiwa kamanda au wale kule pembeni tuwaiteje wale askari wetu mashodari? Kamanda. Kamanda abisatwa haya kama mimi nilifikiri hivi kwamba ukitoka CCM ukaenda Chadema hamo gozo alano umo kajarabaga gikango, lakini sasa hivi wanayeboyebo imetoboka kama open, alafu anajiita kamanda yuko hapo. Alafu eti mimi kamanda niko Seseko. Kamanda wewe. Tuache mapepo. Wao kwa people's power. Mnasikilizaga vizuri lakini mande maana yao. Sikiliza sasa, wanaambiaga pepo na wewe unapokea power, uchanganyikiro na kuchanganyikiro. Si mnaona wamechanganyikiwa hapo. Seseko wewe. Inaeleza hivi aina ya matengenezo yafuatayo. CCM wewe. Aina nini ya matengenezo ni kama ifuatavyo: kujenga mtaro wa maji ya mvua mita 100, mzee unazo. Sawa sawa eh? Mita 100, piga makofi huyu mzee huyu. Anasema oh, haongei. Anaongea, mnamtaka aongee, yeye ni DJ. Tunachagua diwani, tunachagua DJ. DJ ndo kazi yake kuongea. Diwani kazi yake ni kuleta maendeleo ya watu wake, na kwa kutumia mbongo, mwambie kutumia mbongo. Mbongo aliyoitumia huyu mzee, hii barua imetoka kwake, hapa imeandikwa. Maanake hapa amembana meneja mpaka mwishoni hapa anasema siku nyingine umwambie na mkurugenzi. Kwa hiyo mzee amembana meneja na kambana mkurugenzi mpaka anaona anambana kama tai anataka kupumua. Hii hapa barua. Anasema mpango uliopo mtaro wa maji wa mvua mita 100, kuchonga barabara kilomita 15. Maganzalolo, mnasubiri nini? Piga makofi. Kuweka vifusi kilomita 0.2, kujenga daraja la chini vented drift. Mwambie jirani vented drift. Seseko oye! Wao wanasikia hao wabishi wabishi wapinzani hao. Alafu eti unakaona kama mtu kabishi kabisa. Eti mimi kamanda ulokashika hawa ninunulie basi pombe. Ah, sasa wewe nini? Kumbe nakufulia umefulia. Waambie wamefulia hao. Mpango CCM bwana, CCM raha. Eneo jingine Seseko oye! Eneo jingine Old Shinyanga Seseko. Hii ilikuwa Old Shinyanga Bushora, sawa sawa eh? Old Shinyanga Seseko. Kuchonga barabara 6.5. Makofi hapo tena. Kuweka vifusi sehemu korofi kilomita 0.3. Mmechoka eh? Yaani piga tu makofi hata mikono ikivimba. Magufuli anajenga zahanati na vituo vya afya vya kutosha na dawa zipo za kumwaga. Na wewe kama ni mpinzani hapo, ukisikia maendeleo, ukijisikia kama vipi, zimia, tutakubeba, ambulance zipo, tutakutibu. Magufuli ameleta mahospitali. Kujenga daraja ya mawe hapa tena tunasema kwa lugha yetu ya Kisukuma Arch Bridge. Mwambie jirani Arch Bridge. Hakuna mchezo, au sio? Eneo jingine kuweka kifusi kilomita 2, 0.2. Sawa sawa. Na anasema mwishoni barabara zote hizo ziko kwenye hatua ya manunuzi, zinategemea kuanza kwa wakati wowote baada ya mchakato wa manunuzi kukamilika. Anaenda eneo la tatu, Bushola, Mwamalili, Mwankunduli. Sawa sawa eh? Ambapo hapo pia kuna nini? Kuna mpango. Bei mwana bana, ni barua lirefu na mambo ni mengi. Piga makofi kwa ajili ya Mwamalili. Nadhani kilimalizia vyakula muda. Mwamalili oye! Hebu waulizeni wao, mambo mamane. Haya na habari wangu. Ukiacha ndugu yangu huyo alivyosikia tu nimepiga pa na akapiga pa. Eh? Au sio? Eh. Masala, unajua ujanja, wasiwasi akili, uongo eh? Watu wana wasiwasi kama huyu ni mwenyekiti wa vijana taifa, kiongozi mkuu wa Chadema nchi nzima, ndani na nje ya nchi, kaenda kila nchi Ulaya kuhemea kwa ajili ya hicho chama, kwa kuwasaidia wao, sio kwamba wamenisaidia. Nimetoka na nilimwambia Lowassa, babe numbere yera balongo abe nao balomo makalomo nyoto, tuondoke Lowassa. Lowassa ananiambia baba ngoja kwanza, na pale no sola sola, anaangalia maslahi, akaangalia kulia na kushoto, hamna wazee. Kile chama hakina wazee. Wazee wako CCM, wapigeni makofi wazee wetu walio hapa. Ni busara. Unajua kwa nini kile chama hakina wazee? Vikao badala ya kugawa maji mnagawa farujoni. Mwemande farujoni. Konyagi. Piga makofi. Hivi wewe kweli kwenye kikao serious cha kujadili maendeleo ya wananchi wanja kumwawarwa, kweli mtajadili maendeleo hapo? Alafu mnasema Katambi aendelee kubaki kule. Alafu kuna mzee gani mwenye akili timamu aendelee kubaki kule? Aliwaambia na ninawaambia, alikuwepo mzee mmoja anaitwa Ntagazwa kaondoka. Alikuwepo mzee mmoja ana heshima kubwa Profesa Safari kaondoka. Alikuwepo mzee mwingine anaitwa Mzee Baregu Profesa kaondoka. Alikuwepo mzee Silaha, mzee kabisa mwenye heshima zake kaondoka. Alikuwepo mzee Lowassa kaondoka. Alikuwepo mzee Sumai kaondoka. We mzee uliye huko ndo au mapepo au ni nini? Ondoka huko mzee, unajizalilisha. Chama ni Chama cha Mapinduzi cha wazee ambao wanakaa pale. Mwalimu Nyerere wanamwenzi, leo Mwinyi yupo, mzee Mkapa Mungu amemchukua, Mungu amrehemu, lakini wazee wengine wote leo wako CCM kwa heshima kubwa ya kulinda amani, uhuru na taifa letu kuweza kuhakikisha linapata maendeleo. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi tunafanya nini hapa? Tuchama tumekuwa kama SACCOS, kampuni ya mtu. Yaani ukitaka kwenda kwenye uchaguzi wanasema demokrasia, wakati ndani ya vyama vyao hakuna demokrasia. Alafu leo wanawaambia mkituchagua kina mama sisi tutaweka rehani madini yetu yote nchi nzima ili tupate hela ya kujenga zahanati, ili tupate hela ya kujenga mabarabara, ili tupate hela ya kujenga miundombinu ya reli, ili tupate kuweza kujenga miundombinu mbalimbali katika nchi hii, madaraja na kadhalika. Ili tujenge taasisi za elimu lazima tuweke madini yetu yawekwe rehani kwa wazungu, alafu watoe hela wao rahe. Hiyo wameandika kwenye ilani yao ukurasa wa 88 85. Nashukuru umenikumbusha. 80 na ngapi? Na 5. Wameandika tena kana kwamba haitoshi kwamba Lissu huyu akipewa nchi ataigawa nchi yetu. Mmesikia au hamjasikia? Kwamba nchi yetu itagawanywa kikanda, na wa makanda hiyo wanaita majimbo. Sasa nisikilizeni vizuri hapa. Katika kuigawa nchi hii Ukigawa kimajimbo kama wanavyotaka Chadema, wenye hasara kubwa watakuwa ni wakina mama, watakuwa wazee wetu. Vijana tunaweza tukapambana tukakimbia kutafuta maisha. Ukiigawa nchi yetu katika majimbo, ukiigawa nchi yetu katika majimbo, maana yake kwamba wao, na kwa sababu chama hicho mnafahamu kilikotoka, si mnajua eh? Mwenye chama ni nani? Kile chama ni cha nani? Cha nani? Sema kwa sauti, mimi nasema kwa sauti, watanifanya nini? Hawana uwezo na wajua. Cha nani? Sawa eh? Si wananiwinda usiku na mchana. Lakini niwaisha waambie, mimi ukinibipu na kupigia. Ukinitafuta napatikana. Ni Chamboe, sawa sawa eh? Anatoka wapi? Kaskazini. NCCR Mageuzi ni cha nani? Chambatia. Anatoka wapi? Malizia kaskazini. Mrema TLP chama chake anatoka wapi? Kaskazini. Si ndio eh? Na vyama vingine vingi, cha Usa, cha Upele, sijui cha wote, vyama vyote hivyo hivyo. Sasa unapogawa nchi yetu katika utawala wa majimbo, maana yake ni nini? Hapa sisi Shinyanga kwenye jimbo letu, mapato yetu tukusanye tunavyojua itaishia bilioni 10.5 kwa miaka mitano. Tukijitahidi sana ni bilioni 2, bilioni 2.5 mpaka 3 kwa mwaka wa fedha. Sasa maana yake nini? Hii pesa tunayokusanya bilioni 10, ili Shinyanga yetu iendelee, ili tupate walimu ambapo tunataka kuongeza kwenye shule zetu, kwa sababu tayari kwenye ilani imeelezwa katika sekta ya elimu kuongeza idadi ya walimu, kuongeza madarasa, kuongeza maeneo ya zahanati na vituo vya afya na kuongeza huduma za jamii. Ili tuweze kuvipata hivyo vyote tunahitaji pesa. Kwa Shinyanga peke yake tunakusanya bilioni 10.5 kwa mwaka, hiyo yote kwa mwaka wa uchaguzi. Sasa mnanielewa vizuri? Sasa mnanielewa eh? Mnisikize vizuri katika hii sera yao kugawa. Sasa ili wafanyakazi wetu wote, madaktari, watendaji, manesi, walimu na kadhalika, wafanyakazi wote wa serikali hapa Shinyanga, ili walipwe mishahara, ili waendelee kututumikia na kutuhudumia, wanahitaji shilingi bilioni 78.9. Bilioni ngapi? 78.9. Maana yake sisi tunakusanya bilioni 10, lakini mishahara peke yake ni bilioni 78.9. Ili askari wetu hawa wazuri, polisi wetu waweze kupata huduma, waweze kulipwa mishahara na kutuhudumia vizuri kama wanavyolinda ulinzi na usalama sasa hivi, wanahitaji nao walipwe mishahara na gharama nyingine, na bado huwa tunawapunja. Tunahitaji kuangalia hata majengo, tupate vituo vya polisi, tuboreshe maeneo yao na kadhalika, na magari na mafuta nao pia inahitajika hiyo kwenye gharama ya shilingi ngapi? Bilioni 78.9. Ukija kwenye hela za maendeleo ni bilioni 41.6. Ukija kwenye gharama mbalimbali sasa za mafuta, gharama za ofisi ni bilioni 3.7. Sasa hela hizi zote kwa sisi wenyewe Shinyanga tusingeweza kuendesha serikali hata kwa dakika moja, kwa sababu tunakusanya 10 lakini tunatumia zaidi ya ngapi? Ya 10. Hebu chukua bilioni 41 jumlisha 78 jumlisha 3.9 ni zaidi ya bilioni 10 tunayoizalisha. Yaani tukusanye pote kodi, tukusanye kwenye kilimo, tukusanye kwenye nini, ni hiyo hela. Sasa ili Shinyanga iendelee, tunategemea sana fedha zinazokusanywa na serikali kuu kutupitia TRA katika kodi na matozo mengine, katika gharama za watu wanaopanda ndege. Ndio watu wanaambia hapa, Magufuli amenunua ndege, wewe inakusaidiaje maendeleo ya vitu? Magufuli amejenga madaraja, wewe inakusaidiaje? Treni ya umeme inakusaidiaje? Ile pesa yote inayokusanywa kwa wanaopanda ndege, inayokusanywa kwenye maeneo ya utalii, inayokusanywa kwenye madini, zote zinawekwa kwenye kapu moja, zinapelekwa kwenye Benki Kuu ya Tanzania, alafu Wizara ya Fedha inaweka mipango kupitia bajeti ya serikali kwamba hapo Shinyanga mjini kuna jimbo, jimbo hilo lina kata 17. Katika kata 17 lipo kata ya Mwamalili. Kata ya Mwamalili ina maeneo mbalimbali, vijiji au vitongoji, ikiwemo Seseko, Bushola na maeneo mengine na Mwamalili yenyewe.
Sasa wale ili waendelee wanahitaji mahitaji mbalimbali kama tulivyosema, barabara, umeme, maji, afya na kadhalika. Sasa Shinyanga hii makusanyo yake peke yake ni bilioni 10. Sasa sisi wabunge wanatoka kwenye bajeti ya madiwani, wanaweka mpango wa fedha, wanaona hela hazitoshi, wanamtuma mbunge aende Dodoma akatetee bajeti. Katika ile bajeti inayotetewa miaka nenda rudi, Shinyanga hapa sio hela tunayoitafuta sisi, ni kama ya zawadi, ili tusife na njaa, ili hospitali zetu zisifungwe, ili shule zisifungwe, ili polisi waendelee kutulinda. Tunapewa kutoka serikali kuu bilioni 123.9. Piga makofi kwa serikali ya CCM. Kumbukeni fedha tunazopewa serikali kuu ni bilioni 123.9, lakini sisi tunakusanya bilioni 10 peke yake. Maana yake ni kwamba kama tukijitegemea kwa mfumo wa Chadema, maana yake tunakuwa na upungufu wa bilioni 120, 110 na ngapi na 3.9. Tutazitoa wapi? Ndio maana wanasema wao kaskazini wajitenge, uwe ukanda, kwa sababu wanajua wana mbuga za wanyama, watumie peke yao. Wanasema wajitenge kwa sababu wanajua kuna madini ya Mererani, watumie peke yao. Wanasema wajitenge kwa sababu wanajua kuna mlima Kilimanjaro, watumie peke yao. Waambie roho mbaya hatutaki, hapana. Seseko oye! Kwa hiyo tukikubali sera hii ya majimbo tunajiangamiza wenyewe. Ndugu zangu, ni jambo la kutafakari kwa kina. Wapo wengi wanakuja kunadi sera, na mimi nilikuja 2015 nilisema vile vile, sio kwamba nilikuwa sijui. Nilienda kile chama wakati huo tulikuwa tunaamini kitatengenezwa kwa utaratibu fulani wa kuwa na maslahi na wananchi, lakini wanasema ukitaka kujua uhondo wa ngoma uingie ufanyaje? Ucheze. Nimeicheza ngoma ile, haifai kwa watoto wala watu wazima wala wazee. Ile ngoma ni ya mashetani, wewe unaendelea kucheza huko. Seseko oye! Na ndugu zangu, hata Qur'ani inasema, na kuna neno moja la Kiarabu ambalo nitalisema kwa lugha yetu ya Kiswahili. Ukiwa unaumwa na ukataka dawa ambayo inaponyesha, usimuulize daktari kwa sababu ameshakwambia ugonjwa. Wewe nenda kamuulize mtu ambaye alishawahi kutumia hiyo dawa kama ilimponyesha au ileta matatizo. Uongo kweli? Mimi hiyo dawa nimeionja, unataka ikuue? Mimi nimenusurika. Seseko oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tuna wajibu wa kuleta maendeleo. Ipo pia kwenye sekta nyingine ya kilimo. Leo tunaitwa Shinyanga ni ya wakulima na wafugaji. Uongo kweli? Wazee wangu mpo? Hebu wazee wale ambao wa Mwalimu Nyerere nyosheni mikono juu. Ambao wakati Mwalimu Nyerere hapa yupo na nyewe mlikuwa hapo. Nyosha mikono juu wazee wale. Bana mala wane mlio wangu? Ba mama wane mlio? Na bana mala mlio? Hivi mnakumbuka vizuri wakati wa Mwalimu Nyerere kulikuwa kuna kusoma bure, si ndio? Mwajaga na wa antinelete yangu. Lakini mnakumbuka kipindi hicho kulikuwa kuna vijiji vya ujamaa na kulikuwa kuna amani ya nchi ambayo mpaka leo tunailipa, si ndio? Wakati wa Mwalimu Nyerere, wahanga muda wote mlikuwa mnapambana kupigana na vita, si ndio? Mlipigana vita moja Idi Amin, uongo, mkamuondoa. Lakini vita sio jambo jema, kwa sababu pamoja na kumshinda Idi Amin kulikuwa na madhara ya kiuchumi ambapo nchi ililazimika kurudi nyuma kidogo, si ndio? Na kura kwa Magufuli, kura kwa Katambi, kura kwa Machela, sijui nikagongee maji au nikagongee umeme au nikagongee daraja au nikagongee zahanati au tukagongee shule au tukagongee maabara au tukagongee barabara au tukagongee elimu au tukagongee kilimo au tukagongee upendo au tukagongee amani au tunawapenda sana. Mungu awabariki. Nyosha mkono wote tunampigia kura Dr. John Pombe Magufuli na Katambi na ndugu yetu Machela. Mungu awabariki sana, tunawapenda sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.